Irene, ule muda amesimama na mwalimu Godi haja kutongoza kweli?
Sagodi? Hapana, ila alikuwa tu ananielekeza namna ya kusoma ili nifanye ule mtihani unaokuja vizuri.
Mrembo kama wewe usimame na mwalimu nyuma ya darasa ashindwe kukutongoza?
Sasha, dadangu, mimi siwezi kudanganya. Mimi mwalimu tulikutana pale, akawa ananielekeza tu namna gani nisome. Si unajua ubao alivyo mkali tukifeli mtihani. Kwa hiyo alikuwa ananielekeza namna gani nisome ili tufanye vizuri mitihani hiyo mingine. Siwezi kudanganya dada.
Huo ndio ukweli nakwambia mdogo wangu. Na kama amekutongoza, kuwa makini sana. Alafu yule mwalimu Godi kaasirika.
Ameasirika? Ina maana dada, na umeungua. Kwa sababu unafahamu pia na ulikuwa unatoka na huyo mwalimu.
Hapana mdogo wangu, punguza wasiwasi. Mi ni mzima. Maana kipindi nimemgundua mwalimu Godi niliachana naye na nikaenda kupima nikagundua mi ni mzima. Kwa hiyo mdogo wangu, kuwa makini sana. Ukae naye mbali mwalimu Godi, na sitaki kupitia matatizo niliyopitia mimi.
Sawa dada. Asante kwa kunielekeza. Nitakuwa naye makini.
Tena sitaki nikuone umesimama na mwalimu Godi sehemu yoyote.
Sawa.
Haya, poa kama umenielewa. Kwa hiyo kaa nao makini sana hivyo. Weka akilini.
Okay. Ana ukimwi. Tutakusana. Ee Mungu nisaidie.